Mabunge ya Seneti na kitaifa yatarejelea shughuli zake za kawaida Jumanne alasiri baada ya likizo ya mwezi mmoja. Baadhi ya masuala muhimu katika bunge yakiwa kuzingatia bajeti ya ziada ambayo ni ya kwanza ya utawala wa Rais William Ruto. Aidha, wabunge pia watazingatia taarifa ya sera ya bajeti ya mwaka 2023 na mwaka 2024.
Committees are already working on the supplementary estimates, and we expect that within a week or two they should have finalized and be ready to table their reports.
Seneti nayo ikitarajiwa kutoa mgao wa fedha za kaunti baada ya mzozo kuzuka kati ya serikali ya kitaifa, tume ya ugavi wa mapato CRA na magavana.
The people that are tasked in dealing with the sharing of revenue between the national government and the county government is the Senate. So the statement that is seen to be there, we are seized of the matter and we shall be able to deal with it in this particular session.
Miswada muhimu inayotarajiwa kuwasilishwa katika bunge ni mapendekezo ya kufanya mageuzi ya katiba. Ni pamoja na mageuzi ya kuweka katika katiba hazina ya maendeleo ya maeneo bunge NGCDF, hazina ya uangalizi wa seneti na hazina ya maendeleo ya wadi.
We are still at the negotiations stage, get to know who gets what, how, when, so that we're able to, one, play our roles very well, our oversight roles very well, to help our members of parliament deal with the CDF, to allow our women members of parliament deal with the National Government Affirmative Action Fund.
Pendekezo la kubuni ofisi ya kiongozi wa upinzani likionekana kuzua utata.
The establishment of the office of leader of official opposition, the question of two-third gender parity.
And when we are creating these offices, we are not creating them with a person in mind. These are offices that will outlive us. Some other time I'll be second in the presidential election and I'll be the leader of opposition.
Hata hivyo, Ruto atahitajika kuafikia thuluthi mbili sawia na wabunge 232 ya wabunge wote kupitisha mapendekezo. Hatua ya Ruto kuwaleta karibu wabunge wa Jubilee na baadhi kutoka ODM ikionekana kama mbinu ya kufikia idadi hiyo.
Nitakuwa na mikutano na viongozi wengine wa kaunti zingine wote bila ya kuuliza ruhusa mtu yeyote, kwa sababu tunapanga kazi tumepatiwa na wananchi wakati walituchagua.
Giverson Maina, K24, Nairobi.